Upande wa Kenya wanakupima tena, au umetoka Kenya umepimwa, alafu unakuja tena upande wa Tanzania unapimwa tena. Tumekubaliana kwamba kwa sababu nchi zote zina wataalamu, tuheshimu vyeti vitakavyotolewa na nchi husika. Sasa tukadhani sisi ni vizuri tukutane na nyinyi wasafirishaji, tueleze haya ambayo tumekubaliana, lakini kubwa zaidi tutengeneze center maalum kwa ajili ya kuchukulia sample, kuwapima na kuwapatia majibu. There is no logic uchukue gari yako mpaka hapa uipeleke Namanga ndio ukachukuliwe sample Namanga, usubiri pale siku ya siku ngapi ndio upate majibu uweze kusafiri. Kwa tumekubaliana wenzangu kwamba tutengeneze center pengine Mount Meru hospitali, makampuni yenu yote na madereva wenu, tutakuwa pale na ofisi maalum, tutatoa namba za simu zitakuwa wanahusika, wanakwenda madereva pale, wanachukuliwa sample, majibu yakishatoka sasa ndio anakuwa anapewa kile cheti, anakuja kwako kwenye kampuni yako, unampa gari yako, anakwenda zake, anasafiri, anafanya shughuli zake. Akiweza kwenda ndani ya siku 14, akaweza kwenda mfano Kenya, akashusha mzigo wake, akamaliza, akarudi, hatapimwa tena. Lakini akienda kule akakaa zaidi ya siku 14, kile cheti ka expire, atapokuwa anarudi huku atalazimika kupimwa tena kabla ya kuruhusiwa kuja Tanzania, kwa sababu sisi hatutaki kupata ugonjwa kutoka nchi jirani, lakini nao pia hawataki kupata ugonjwa kutoka kwenye nchi yetu. Kwa hiyo namna pekee ya kuwa salama ni kuhakikisha kwamba zile siku zako 14 unazitumia vizuri. Na ndio maana hatukutaka mtu aende akae Namanga akakae pale pengine wiki nzima, alafu baadaye sasa ndio ambapo majibu yako yametoka. Unakuta baadhi ya siku zinakuwa zimeshakwenda, lakini mwenye mzigo mwenyewe umeshapata hasara, dereva mwenyewe fedha ulizompa na msaidizi kukaa pale pengine ilikuwa ni gharama ya siku 5 kwenda na kurudi, zile siku anazokaa pengine zinazidi 5, hasara inakuwa kubwa sana kwa wamiliki na wasafirishaji. Tunafahamu kuna baadhi ya madereva waliweka baadhi ya wamiliki waliweka utaratibu, wanapaki magari yao kwenye yadi, dereva anakwenda kule Namanga, anachukuliwa sample, akionekana yuko sawa ndio anarudi, anakuja kuchukua gari, aendelee na shughuli zake. Sisi tukadhani huo utaratibu ni vizuri tukauanza mapema katika maeneo yetu. Na tunasema haya kwa sababu tulidhani kwamba inawezekana kuna kuhujumiana miongoni mwetu. Maana wako baadhi ya watu ambao walipimwa wanaonekana wako, kwa mujibu wa vipimo vyao walionekana wako positive, lakini ukimwangalia mtu mwenyewe anaonekana ana afya nzuri, hana dalili yoyote, hana changamoto yoyote. Tukachukua sample ya baadhi yao tukaenda kuwapima na wakaonekana wako negative. Kwa hiyo kuna muda umefika sasa hata ile hali ya kuaminiana yenyewe kidogo ikawa ni mtihani. Kumbe inawezekana wengine wanataka kutumia fursa hii kama ni sehemu ya kupambana na uchumi wa nchi nyingine. Na tunafahamu kwamba miongoni mwa nchi zetu hizi tumekuwa na tunashindana kwa muda mrefu kwenye masuala yanayohusiana na utalii. Na hakuna mtu asiyejua kwamba kwenye masuala ya utalii Tanzania ndio nchi yenye vivutio vingi kuliko nchi nyingine yote. Na hasa mkoa wetu wa Arusha. Ukizungumzia mbuga bora kuliko zote Afrika ni Serengeti, sehemu yake inapatikana Arusha nchini Tanzania. Ukizungumzia mamlaka yetu ya hifadhi ya Ngorongoro ambako ina mpaka maajabu ya dunia inapatikana hapa. Ukizungumzia mlima wa Kilimanjaro ambao ni mlima mrefu huko tu hapa mkoa wa Kilimanjaro ambao ni lisali moja tu kutoka hapa. Ukiangalia kuna hiyo Arusha National Park, kuna Manyara National Park, hapo karibu kuna Tarangire. Kwa hiyo tuna kila kitu cha kuwashawishi watalii na wageni waje kwenye nchi yetu. Mkoa wetu pia ni maarufu kwenye masuala ya utalii. Tanzanite ambayo duniani kote inapatikana Tanzania peke yake. Inapatikana tu mkoa wa jirani hapa Manyara, lakini rahisi kuipata ukiwa katika mkoa wetu wa Arusha. Kwa baada ya huo mgogoro ikaonekana ni vizuri tukutane, na tumekutana, tumeweka utaratibu ambao sisi tunadhani kwamba utaratibu huu tukiufuata, Tanzania tutafanya biashara, Kenya watafanya biashara, mahusiano yataendelea. Kwa wale ambao wataonekana wako positive kutokana na vipimo, watajulishwa wamiliki, watasubiri baada tena ya muda fulani watachukua vipimo tena, wakiwa negative watapata cheti, wataruhusiwa kuendelea na shughuli. Kwa sababu tunataka tuwajue afya zao pia, ili tukusaidie hata na wewe mmiliki.
Kwamba kama kuna mtu ana changamoto hiyo, wewe kama haujui na unafanya naye kazi, inawezekana hata wewe mwenyewe pia akakuletea shida au changamoto. Na sisi tungependa kwa kweli wananchi wetu, wafanyabiashara wetu, muendelee kuwa salama, muwe na afya njema na shughuli mbalimbali ziweze kuendelea.
Mimi ni mwenyekiti wa wasafirishaji wa malori katika mkoa wa Arusha. Naitwa Zainab Athmani Mjeja. Kwanza nianze kabisa kutoa shukrani kwa Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa maagizo haya na ili swala la alivyolichukulia kwa kutoka mwanzo na hakuamua kufunga mipaka. Kwa hiyo tunamshukuru sana, na mpaka swala hili limefikia wakati huu kwa Tanzania na Kenya kuwa kitu kimoja na kuingia katika makubaliano kwamba Tanzania sasa tunaweza tukapima madereva wetu na Kenya wakapima watu wao. Ukilinganisha na mwanzoni tulivyoanza, ilikuwa driver anatoka hapa Arusha, anafika Namanga, anachukuliwa sample, anapimwa. So inachukua kama muda kama almost 7 days anakaa pale Namanga. Tuliona kwamba madereva walikuwa wanateseka pale, inabidi utume extra money kwa ajili ya wenyewe kusurvive, kusubiri majibu. Lakini kwa hatua hii iliyofikia leo, tumeona swala hilo halitakuwepo tena. Kabla ya driver hajapangiwa safari au hajaondoka kwenda safari kuelekea Kenya, driver atapimwa kwanza hapa Arusha kwa kituo ambacho kinaanza, nafikiri inaanza Jumamosi kama Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alivyoagiza. Kwa hiyo madereva wetu wote tutawapima hapa kabla ya safari, then baada ya majibu yake kutoka, tukishamuona yeye yuko sawa, kwa hiyo ndo anapatiwa safari, anachukua gari yake anakwenda na straight atavuka bila kupoteza muda Namanga. Na hii itapelekea kwamba kazi zitaenda vizuri zaidi na kipato na hasa cha mkoa wa Arusha kitaongezeka zaidi. Kwa hilo sisi tunatoa shukrani zaidi kwa mkuu wa mkoa wa Arusha kwa effort yake aliyoonyesha na kutupa chance sisi matransporter leo kukutana hapa na kutupa feedback yote ya makubaliano ya Tanzania na Kenya.
Kwa kweli mkutano umeenda vizuri. Mimi naitwa Amarjit Singh Dhillon ambaye ni mkurugenzi wa kampuni ya Sandvik hapa Arusha. Mkutano huu kwa kweli tunamshukuru sana kwanza rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ametusupport sana kwa hali na mali, ambayo amefanya jitihada zote, hajafunga mipaka na biashara hazijafungwa. Kwa hiyo tunampongeza sana rais wetu kwanza. Mheshimiwa, tunakupongeza, Mungu akubariki. Pili, tunamshukuru mkuu wa mkoa wa Arusha ambaye ametusaidia sana kutatua hili tatizo la mipaka ya Namanga, mpaka Namanga sorry, ambayo ilikuwa inatesa sana wafanyakazi, ambaye madereva wameteseka pale bila sababu yote, wamewekwa mawiki na mawiki pale ambayo hawakuwa wanapata njia yote ya kutatuliwa hiyo tatizo. Baada ya mkuu wa mkoa kuingilia na kwa maagizo ya Mheshimiwa Rais, tumeshukuru sana kwamba tatizo limetatuliwa na tunaendelea kufanya kazi vizuri. Na pia tunashukuru sana walivyotutengea sehemu ya kwenda kupima COVID-19 kwa wafanyakazi wetu, ambayo hawatateseka tena, watakuwa wanapimwa wakiwa nyumbani na wakiondoka wanaondoka kwa hakika wakiwa wanajua kwamba wako salama na wanaweza kwenda safari yao bila kipingamizi yoyote.